Ndugu zangu Wanarungwe, hapa wenzangu wote mmewasikia. Sasa hivi katika mkoa wetu wa Mbeya pesa zinapishana mpaka zinatuongezea pressure. Mimi juzi nimekwenda hospitali kupima pressure ikawa juu. Daktari aliponiuliza nikamwambia, bwana, juzi imeingia milioni 800 kujenga hospitali ya wilaya ya Kyela. Sijakaa sawa, ikaongezwa milioni tena 300 kujenga hospitali hiyo hiyo. Sijakaa sawa, imekuja bilioni 24 kutengeneza barabara ya kwenda kule Busokelo. Sijakaa sawa, ilikuja milioni 400 kutengeneza lile wodi kubwa walilotengeneza hospitali yetu ya Makandana. Sijakaa sawa, kuna bilioni 6 zimeletwa pale hospitali ya Meta kutengeneza wodi la mama na mtoto. Sijakaa sawa, bilioni 2.1 zimeletwa kutengeneza ofisi yangu mimi ambayo ilijengwa miaka tangu mwaka 1934. Sijakaa sawa, zimeletwa bilioni 12 kutengeneza tena miundombinu ya barabara pale mjini. Sasa nisipate pressure kwa pesa zote hizi? Jamani, nisipate pressure. Hapo sijataja pesa iliyokuja na ambayo inalipa ada za wanafunzi milioni 937 kila mwezi, na wakati mwingine huwa zinazidi. Sasa pesa za namna hii ni nyingi sana, na ndio maana Mheshimiwa Rais hajachoka kuendelea kutusapoti sisi Wanaisongole, sisi Wanaisionje. Ndugu zanguni, Rais Magufuli jana kama mlivyomsikia, mara nyingi Rungwe huwa mna bahati sana, na bahati nzuri mkuu wa wilaya huwa anamwambia tekeleza hilo. Sasa kwa sababu vitu vingine huwa naona mnanibishia bishia kidogo, ndio maana jana nikasema hebu mzungumze na yeye akiwa anawasikia hapo, ili muone kwamba sijajitungia mambo yangu mwenyewe. Kwa hiyo alichokifanya jana kwanza ni kurudisha eneo la TANROADS ambalo walikuwa wamelichukua kwa wananchi. Sasa kuna watu wakauliza maswali, kwani mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya walikuwa wapi mpaka Mheshimiwa Rais aone taarifa kwenye vyombo vya habari? Sisi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tuna protokoli zetu za namna kutatua matatizo ya wananchi. Mzani ule ungelikuwa umekwisha lipiwa haraka, TANROADS akawa amekwisha chukua lile eneo kwa kuwalipa wananchi haraka, lile eneo pia lingekuwa lina maendeleo ya haraka. Lakini kwa sababu wamechelewa na wananchi wanahangaika, hawajalipwa fidia na wengine wamekufa, Mheshimiwa Rais akasema hawezi kuendelea kulea upumbavu wa namna hiyo. TANROADS warudishe eneo kwa wananchi, lakini bado akaagiza wachangie kwenye maendeleo milioni 20. Naomba milioni 20 zangu. Nilisema wiki hii hii lazima pesa zije. Jamani, nilisema wiki hii hii. Na jana tulipoondoka, manager wa TANROADS wa mkoa Injinia Roikiza akasema, mkuu, leo silali mpaka nimekukabidhi milioni 20 zako. Nikamwambia sitaki leo, niletee kesho, maana unaweza ukanikabidhi leo nikaibiwa. Sasa leo meneja wa TANROADS wa mkoa amefanya mawasiliano na Injinia Mfugale ambaye ni mkuu wake wa TANROADS nchini. Amemwagiza haraka sana alete milioni 20, na mimi nikasema leo hii na kwenda Isongole na kwenda Isionje. Haya, hizi hapa, hii milioni 5, hii milioni 10 na hii milioni 10. Milioni ngapi hizi jamani? Milioni ngapi hizi jamani? Milioni ngapi jamani? Haya, mkuu wa wilaya na mkabidhi mkuu wa wilaya. Msije mkaniona baadaye niko na kamchepuo kazuri mkasema nimetumia hii. Hapana. Na mkabidhi kama ilivyo. Na mkabidhi milioni 20, alafu nyuma yake yupo RPC.
Hizi pesa zitakapopokelewa, na yeye nataka akabidhi uongozi wa kijiji leo hii hapa, alafu tutaondoka nao, lazima wakaweke benki leo hii hii. Sasa ili mzione hizi hela, hizi hela ni kama maji ya betri. Hebu jaribu kuzila.
Albert Chalamila, nakiri kupokea Tanzania shilingi milioni 20 ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa jana kwa njia ya simu. Na mimi kwa sababu tumejipanga kufanya maendeleo mazuri, nikabidhi kwa mwenyekiti wa kijiji kama ishara ya kutekeleza ahadi hiyo, lakini kama ulivyosema,
Mkabidhi mkurugenzi, kwa sababu yeye ndio msimamizi hapa. Unamkabidhi mkurugenzi, alafu wewe na mkurugenzi mnamkabidhi mwenyekiti, wote wawili.
haya, napokea maelekezo. Naomba nimpokee mkurugenzi
Manake huku ni hela zinatoka kwenye dola kwa mkuu wa wilaya, huku zinakwenda kwa mtekelezaji, kwamba mkila lazima anakushukia na dola.
na ninashukuru maneno haya. Loema Peter, mkurugenzi wa halmashauri ya Rungwe, mbele ya mkuu wa mkoa na kukabidhi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili kama tulivyokubaliana katika shule ya msingi Isongole Isionje, na kama alivyosema mkuu wa mkoa, hizi fedha ziziwekwe kwenye magunia ziende benki, zitakuwa zinatolewa kwa utaratibu kuja kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Naomba ukabidhi, na wewe utakabidhi kwa mwenyekiti wa kijiji, lakini usimamie ziende benki.
Nipende kukushukuru mkuu wa wilaya, nipende kukushukuru mkuu wa mkoa, nami kwa kuona nakabidhiwa fedha hizi milioni 20, moyo wangu umefurahi, unahisi kupasuka. Lakini sasa nipende kuwashukuru uongozi wa wilaya kwamba wamesema tutatoa ushirikiano. Nami kama mwenyekiti wa kijiji naahidi kwamba wananchi wangu ni wachapakazi, watajitoa nguvu kazi za maendeleo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hata tunakamilisha ujenzi wa madarasa haya mawili. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona wanaisionje. Ninamshukuru sana sana sana. Hapa tulipofikia tungesema hata wananchi waje waongee moja moja, nafikiri angesikia shamla zao ambazo ziko moyoni. Toka tu wanasikia tangazo, ndio maana unaona umati mkubwa umekusanyika kwa ajili ya kuja kushuhudia hili zoezi linapofanyika. Naamini kwa ishara hii kazi watafanya, madarasa yatajengwa kwa nguvu pamoja na uongozi. Nami naahidi kama mwenyekiti pamoja na mtendaji wangu nitazisimamia.
Nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi, lakini pia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri tunamshukuru sana na tunampenda sisi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi fedha hizi kwanza leo hii tunazipeleka benki katika akaunti ya shule hii ya Isionje tunazipeleka benki.
Pigeni makofi jamani kwa utaratibu huo.
Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jamii yote hii unayoiona pamoja na sisi halmashauri imetupa hamasa kubwa sana fedha hizi, na sisi kama wananchi wa kijiji hichi cha Isionje tunajitoa nguvu zetu pamoja na fedha. Tumeshakubaliana na sisi halmashauri tunachangia. Tunaomba baada ya miezi mitatu au minne uje ukague madarasa mawili mapya, tutakuwa tumeshakamilisha.
Asante sana, asante sana.
Tunakuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutazisimamia vizuri sana, na kazi hizi zinaanza wiki hii hii, kazi ya ujenzi.
Anapokuja huku Rungwe atapita Isongole, atapita Isionje. Na hii barabara ya Isionje hii kuelekea Kikondo, Kikondo Makete imekwisha anza kutengenezwa kuanzia upande wa Makete. Sijui kama mnajua hilo. Moja kwa moja inakuja kutoboka mpaka hapa Isionje. Mnajua hilo? Sasa hivi Rais Magufuli tena ameleta bilioni 7.5 zinatengeneza hii barabara kutoka Simambwe kwenda pale Inyala. Sijui mnajua hilo? Na nyumba tumeshaanza kubomoa, si ndio mkuu wa wilaya? Tumeshaanza kubomoa. Mimi nasubiri baada ya muda niende nikaweke tujue la msingi ujenzi wa mabarabara. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Hivi mahela yote haya usichanganyikiwe kweli kwa umri huu.
Mtamsaidia mwenyekiti wetu wa kijiji kufanya maendeleo. Sasa na mimi nawaahidi tena, nikija nikachungulia nikaona mnafanya kazi vizuri, nitamuomba kitu kingine Mheshimiwa Rais, na naamini atakitekeleza hapa. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Nitamuomba tu, najua atatekeleza hapa hapa, na ndio maana aliwasifu mnafanya kazi vizuri, na diwani alishakusifu unafanya kazi vizuri, na mwenyekiti jana amekuona unashukuru unafanya kazi vizuri, na wananchi mnafanya kazi vizuri. Kijiji hiki inaonekana washirikina hawapo.